Kwa hiyo tunaendelea na imani au faith ambayo tuna kwa Kiswahili rahisi tunaweza kuita taraja. Unatarajia vitu visivyoonekana. Unatarajia kuwa mrisi pamoja na YAHAWASHI Hamashiach, lakini wewe hujawahi kumuona YAHAWASHI Hamashiach. Unatarajia kuwa mwana wa Mungu, Mungu hujawahi kumuona, unamsoma tu kwenye Biblia. Unatarajia kuurithi ufalme wa mbinguni ambao hujawahi kuona. Ndio maana Yesu wana wa Israeli walipokuwa wanamlazimisha tuonyeshe ufalme wa mbinguni, tuonyeshe ufalme wa mbinguni, tuletee ufalme wa mbinguni, akawaambia ufalme wa mbinguni hauji kwa kuutizama. Unaona? Tazama huu hapa. Unaona? Kwa tuende kwenye Luka wa 17. Wazungu wanakuambia the kingdom of heaven is within. Kwamba ufalme wa mbinguni uko ndani yako. Ufalme wa mbinguni sio kitu ambacho unaweza ukakiobserve, ukakitazama ukasema la, ufalme wa mbinguni huu hapa. Au ukasema tazama 2025 ufalme wa mbinguni huu hapa. Unaona? Ndio maana Paulo alikuwa anaongelea taraja. Unatarajia mambo usiyoyaona. Pale ndio unahesabiwa haki. Sababu tulikuwa tunaongelea kuhusiana na mambo ambayo YAHAWASHI yalipitia katika njia yake na yeye kuendea ule ufalme wa mbinguni. Sababu ufalme wa mbinguni ni wa Mungu. Yesu alipewa kuwa mrisi kwa sababu yeye ndio mwana pekee wa Mungu, akampa mrisi. Yesu naye akagawana pamoja na jamaa zake. Ni sawa tu na baba yako anapokuachia urithi wewe kama mzaliwa wa kwanza, wewe na wewe unagawana pamoja na ndugu zako. Kwa hiyo Yesu naye alikuwa anagawana pamoja na ndugu zake ambao ni wana wa Israeli. Kwa hiyo tuende kwenye kitabu cha Luka. Kwa hiyo ni Luka 17 kuanzia mstari wa 20. Anakuambia, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Huyu Mungu anayeongelewa hapa ni YAHAWAH ambaye ni baba yake na Yesu. Unaona? Anakwambia aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Akawaambia wanafunzi, siku zinakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake mwana wa Adamu msione tena. Watawaambia tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate, kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu katika siku zake. Lakini kwanza anabudi kupata mateso mengi. Unaona? Kwa hiyo hapa YAHAWASHI alikuwa anaongelea kuhusiana na habari nzima ya ufalme wa mbinguni. Hawa jamaa walikuwa wanamlazimisha, tazama, utuonyeshe ufalme wa mbinguni kama ilivyo sasa hivi.
Nakwambia kwamba tumechoka kusikia mkihubiri hubiri. Tumechoka kusikia mkiongelea kuhusiana na habari za kuja kwake mara ya pili huyu YAHAWASHI ya Mashiach mnayemhubiri kila siku. Huyu Mungu asiyejulikana, huyu Mungu mpya. Kwanza sisi tunavyoamini Mungu hayupo na nini na nini na vitu kama hivi. Na ndiyo yale yale mambo ambayo wana wa Israeli zamani walikuwa wanauliza, haijabadilika kitu. Na Yesu alikuwa anawaambia kwamba ufalme wa mbinguni upo ndani yenu, lakini una muzuizini. Kwamba ufalme wa mbinguni hauji wa kutazama, yeye tazama ule pale sasa. Tazama 2025 ufalme wa mbinguni huu hapa. Tazama hivi na vile. Unaona? Tazama Yesu atatokea Saudi Arabia na dunia nzima itamuona. Sababu Biblia inakwambia ni sawa na unavyoona umeme ukimulika au radi chwa. YAHAWASHI huyu hapa ameshachukua wateule wake, ameshaondoka. Ufalme wa mbinguni huu hapa. Ndio maana hata Biblia ukienda kusoma kwenye Mark anakuambia kwamba na nilimuona shetani akianguka kutoka mawinguni kama umeme. Shetani ataanguka kama umeme, na ndivyo Yesu atakuja kama umeme. Itakuwa ni kitu cha titi for tat. Unaona? Kwa tuendelee. Anakuambia turuke mstari, tuendelee na mstari wa 26, anakuambia na kuwa na kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zile za siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu alipoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu alivyoondoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakavyofunuliwa mwana wa Adamu. Ndio maana watu siku hizi wanaombea yeye afunulie, Yesu ajifunue, Yesu ajifunue. Lakini Biblia inakuambia kama ilivyokuwa siku za Sodoma na Gomora, kama ilivyokuwa siku za Noa au Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Unaona? Watu watakuwa wanakunywa, kula, kuoa, kutafuta gari, kutafuta jeep, kuwekeza, kufungua vibanda vya M-Pesa, kuoa ndoa ya jinsia moja, wengine wakiwa na mipango ya kwenda Marekani, wengine wakiwa wanasoma, wanawahimiza watoto wao waende wakasome. Hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuja. Utakuwa ukila na kunywa, utakuwa ukifanya hiki na kile, utakuwa ukisoma hivi na hivi. Ndio maana Biblia inakuambia upendo wa wengi utapoa. Hiyo inahusisha na imani kutoweka. Watu wanageuka kuwa wanyama, hawaishi kwa tumaini lile tuliowekewa toka asili ya kwanza. Kwa hiyo hiyo ndio siku tunazoishi, pendo la wengi kupoa. Watu wanakuambia tuonyeshe Mungu, tuonyeshe Mungu, tuonyeshe Mungu, Mungu ajifunue, Mungu amechelewa sana. Mungu ameenda kimoja harudi. Hivyo nawaambia kwamba itakuwa kama siku za Nuhu, itakuwa kama na hiyo hiyo siku za Sodoma na Gomora ndio tunazoishi sasa hivi. Ukienda Marekani huko ndoa za jinsia moja kama zote. Watu wanaoana huko. Watu ndoa za jinsia moja zinapitishwa kisheria. Watu wanaruhusiwa kuoa. Watu wanaruhusiwa kuoa ndoa za jinsia moja. Unaona? Zinafungishwa ndoa za jinsia moja, zinafungishwa mpaka makanisani siku hizi. Zinapitishwa kwenye sheria. Mataifa makubwa ambao ndio tunawaangalia wao, tuangalie wanafanya nini ndio tukifanye, hao ndio wanafanya mambo ya ajabu kuliko sisi. Na yale mambo ya ajabu nayo yanashuka mpaka kwetu. Unaona? Kwa hiyo nitaendelea. Anakuambia lakini siku ile Lutu alivyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakapofunuliwa mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbuke mkewe Lutu. Kwa Kiingereza wanakuambia remember Lot's wife. Remember Lot's wife. Kumbuke mke wa Lutu, sababu kama ilivyokuwa kipindi cha Lutu ndio itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Watu watakuwa wakifanya mambo yote ya ajabu. Unaona? Watu watakuwa wakifanya mambo yote.
Watu watakuwa wakioa na kuolewa, watu watakuwa wakifanya hivi, watu watakuwa wakifanya kile. Ndio hiyo inaitwa kwa Kiingereza tunasema remember Lot's wife. Remember Lot's wife. Kwa wale watu ambao mnaona ndoa za jinsia moja ni sawa, muendelee kufanya hivyo hivyo. Sababu kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22. Unaona? Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22, Biblia inakwambia vile vile. Unaona? Biblia inakwambia kwamba anayetenda dhambi mwache aendelee kutenda dhambi. Ndio kinachoendelea sasa hivi. Wewe kama unaona dhambi ni nzuri zaidi, wewe endelea kutenda dhambi. Unaona? Anayemshika Mungu mwache aendelee kumshika Mungu. Asiyeamini kama katika Mungu mwache aendelee kutokuamini katika Mungu. Unaona kama yule jamaa Fandesele, ilikuwa haina haja ya kuenda msikitini kuanza kumwombea mtu asiyeamini Mungu. Sababu Biblia inakwambia mtu asiyeamini Mungu ni mpumbavu. Sasa wewe unaanza kuhangaika na mpumbavu wa nini? Achana naye. Kama wewe uamini Mungu, endelea kutokuamini Mungu, hakuna aliyekukataza. Lakini Biblia inakwambia mkumbuke mke wa Lutu. Unaona? Kumbuka Sodoma na Gomora, kwa sababu ukienda pale Middle East, Sodoma na Gomora ipo. Kuna wale watu wanasema kwamba siamini katika Biblia. Uamini katika Biblia au wewe ni mpumbavu? Unajua kuna tofauti kati ya kutokuamini katika Biblia na kuwa mpumbavu. Unaona? Unaposema kwamba Biblia ni kitabu kilichotungwa na watu, wewe ni mpumbavu. Unaona? Kwa sababu ukienda pale Israeli sasa hivi, unaona? Ukienda pale Israeli sasa hivi kusini, kaskazini mwa Israeli juu pale kuna nguzo ya chumvi ya mke wa Lutu mpaka leo bado ipo pale. Unadhani ile kuna mtu aliiweka? Ukienda Misri pale kuna mapiramidi yakionyesha wana wa Israeli walipokuwa wanafanya utumwa Misri. Alafu wewe huko unasema Biblia si kitabu cha kweli. Biblia si kitabu cha kweli au wewe akili yako ni fupi? Unajua kuna ujinga pia. Sababu moja kati ya maradhi yanayotusumbua Afrika ni ujinga. Unaona? Unaposema Biblia sio kitabu sahihi unakuwa unamaanisha nini? Kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza tunaita Egyptian hieroglyphic. Egyptian hieroglyphic. Ni sawa na wewe unapoenda huko Mikindani huko. Ukienda kwenye yale mapango ya huko Mikindani, sijui Kilwa Kivinje wapi huko. Ukienda huko Kilwa Kivinje unakuta mababu zenu walichora jinsi walivyokuwa wanaishi zamani kwa kuwinda. Ukienda kwenye zile Egyptian hieroglyphic utakuta wana wa Israeli kipindi cha tunaita cha utumwa ule, walikuwa wakifanya kazi kule Misri. Ukienda vile vile Ulaya pia utakuta wana wa Israeli walikuwa wakifanya zile wakitawala kipindi hicho. Hiyo ndio historia tunaita hieroglyphic. Alafu kuna mtu anasema kwamba Biblia sio kitabu cha kweli. Watu wanarudia. Tunasema kwamba anasema mkumbuke mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya. Kwa hiyo haya ndio mafundisho ambayo tunasema ni parabolic. Hapa haimaanishi kwamba wewe uende ukajitoe mhanga kama Waarabu wanavyofanya. Hii inamaanisha tu mtu ambaye anakuwa makini asijikwae, huyo ndio atajikwaa. Mtu ambaye hawi makini kutokujikwaa, huyo hajikwai. Kwa sababu Biblia inakwambia swala la kuokoa ni swala la kwake ya maisha yake YAHAWASHI. YAHAWASHI ya maisha yake. Unaona? Yeye ndio ana mandate ya nani aokolewe, nani asiokolewe, japokuwa Wakristo wanakuambia kila mtu anaweza kuokoka. Kila mtu aweze akaokoka kwa sababu Mungu anakuambia kwamba mimi ndio njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mambo ni marahisi kwamba mimi ndio njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hiyo inamaanisha kwamba yeye Yesu anajua kwamba nani atakuja kwake, nani haji kwake, nani ataangamia, nani hataangamia. Hiyo ni swala simple. Unaona?
Narudi tena. Kwa Biblia inakwambia mpumbavu amesema akilini mwake kwamba hakuna Mungu. Wewe hauamini katika Mungu au unasema hakuna Mungu? Unajua kuna vitu viwili tofauti hapa. Sababu unaposema hauamini katika Mungu, wewe ni mjinga. Kuna evidence kibao zinazothibitisha kwamba Mungu yupo. Tukianza na wana wa Israeli wakiwepo hapo mpaka sasa hivi. Ni taifa ambalo lipo. Ukienda kuangalia Mungu alipowatoa wana wa Israeli kutoka Misri, mambo yapo Misri kule. Mungu alipoigawanyisha bahari ya Shamu, kuna documentary mbalimbali zinaonyesha kuna mabaki ya wale jamaa waliozamishwa kule na meli, sababu wale waliozamishwa na yale mafuriko. Sababu wana wa Israeli wakati wanavuka pale na Farao naye akajaribu kuvuka. Lile jeshi la Farao walikuwa na farasi ambao walikuwa na magurudumu ya chuma. Kuna research ambazo zimefanyika zinaonyesha yale magurudumu ya chuma bado yapo pale kwenye Red Sea. Ni wamefanya wazungu wamefanya, wameenda kule Red Sea chini wakakuta yale magurudumu ya chuma yametengenezwa sijui kwa shaba au ni nini ile ambayo ipati kutu. Mpaka leo bado yapo. Hiyo ikionyesha evidence, tunaita evidence ya Exodus. Ukienda Saudi Arabia pia pale tunasema Mount Sinai na Saudi Arabia ambayo ipo ni sehemu ambayo inalindwa mpaka leo. Kwa hiyo twende kasome. Kwa hiyo hii ni Zaburi ya 14 inasema, mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu, wameharibu matendo yao na kuyafuata kufanya chukizo, hakuna atendaye mema. Kwa hiyo hiyo ndio inasema kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu, na hakuna yeyote atendaye mema, wote wanatenda mabaya. Ndio wana wa Israeli walivyo hivi. Mwana wa Israeli atakuja na kuambia Bwana Mungu hayupo, sijui nini, kama yale majamaa ya Athena. Unaona yale majamaa yaliyokuwa yanabishana na Paulo pale Athena. Paulo ameenda ametoka, alikuwa ametoka kama sio Thesalonike ile, anaenda Athena. Alipofika pale Athena, alipokuwa akipita pita pale mjini, akaona majamaa yanaabudu yamejenga madhabahu. Majamaa yanaabudu yamejenga madhabahu, alafu yameandika kwa Mungu asiyejulikana. Unaona? Yameandika kwa Mungu asiyejulikana. Unaona? Wameandika kwa Mungu asiyejulikana. Kwa hiyo katika kuhojiana na Paulo, wale jamaa wakasema, wewe watuhubiria Mungu gani? Unaona? Wewe watuhubiria Mungu gani? Ndio akaanza kuwaelewesha kwamba ni Mungu wa baba yenu Isaka, Ibrahimu na Yakobo, na nyinyi ni wana wa Israeli. Nyinyi wapumbavu. Na huyu Mungu asiyejulikana ni Mungu wa Ibrahimu, ya Isaka na Yakobo anayeitwa YAHAWASHI. Sio Allah, God wala Kristo. Anaitwa YAHAWASHI. Hiyo ndio jina lake. Na waliposema Jesus Kristo, ile pale tunaiita kwa Kiingereza ni identity theft. Unaona? Ile pale tunaiita ni identity theft. Kama mtu unaiba identity ya mtu unaitumia kama ya kwako. Unaona? Kwa hiyo tuendelee, anakwambia mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu, wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Ndio kinachotokea sasa hivi. Naambiwa toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu. Haimaanishi kwamba Mungu alifungua mlango akachungulia. Unaona? Kama Biblia inapokuambia Biblia inapokuambia kwamba toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu ili aone kama kuna mwenye akili amchaye Mungu. Mlango nitarudia. Anakuambia toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili. Kwa hiyo Biblia inapokuambia Bwana aliwachungulia wanadamu haimaanishi kwamba alifungua dirisha akachungulia. Unaona? Kwa sababu Biblia inakuambia macho ya Mungu yanaangaza mara 10 zaidi ya jua. Unapoona jua linapokuwa saa 6 za mchana, unapokuwa unaona mpaka kule uvunguni, macho ya Mungu yako mara 10 ya hiyo. Kwa hiyo haina haja ya Mungu kuchungulia kutoka mbinguni. Kwa hiyo anaongea hapa, anaongea mafumbo. Anakuambia toka mbinguni Mungu alichungulia aone kama kuna mwanadamu anafanya yaliyo mema. Na anakuambia hakuna. Kama ili aone kama kuna mwanadamu mwenye akili anayefanya yaliyo mema. Anakuambia hakuna. Kwa hiyo tunaendelea, anakuambia wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawamuiti Bwana. Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Hapo tunaenda kwa wateule ambao hawa wateule wanaongelewa hapa ni 144,000, au kwa Kiingereza kingine tunaita the elect. Unaona? Kwa Kiingereza kingine kirahisi tunaita the elect. Hiyo ndio maana ya wateule. Kwa tunaendelea. Wanakwambia mnalitia aibu shauri la Mungu za mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake. Laiti wokovu wa Israeli, laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni. Bwana awarudishapo wafungwa wa watu wake, Yakobo atashangilia, Israeli atafurahia. Unaona? Hiyo inaenda tayari kwenye utumwa au tunasema wafungwa. Kwa Kiingereza tunasema captivity. Mungu atakaporudisha tena the captivity of Judah and Israel. Ile neno captivity inamaanisha utumwa. Hiyo neno captivity inamaanisha unaenda kuwatumikia, au tunasema chattel slavery. Hiyo ni kwa Kiingereza tunaita chattel slavery. Unawatumikia watu. Mfano mzuri ni wazungu walipokuja hapa Afrika wakawachukua wana wa Israeli kutoka Afrika Magharibi wakawapeleka kule kuwatumikia. Hiyo ndio tunaita chattel slavery. Kwa hiyo nitarudia nakwambia, laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni, Bwana awarudishapo wafungwa watu wake, Yakobo atashangilia, Israeli atafurahia. Kwa hiyo turudi kwenye Luka wa 16, wa Luka wa 17. Kwa hiyo tunarudi kwenye Luka wa 17:31, anakwambia katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba asishuke ili kuvitwaa. Ndio kama ilivyokuwa kwa mke wa Lutu. Wakati malaika amewaambia mke wa Lutu aondoke Sodoma ili Mungu aweze kuiangamiza. Mke wa Lutu alipofika sehemu akageuka, kwa sababu alikuwa bado ana attachment na ile sehemu, sababu alikuwa bado ana roho yake. Wakati anaondoka, roho yake alikuwa ameiacha Sodoma, mawazo yake alikuwa Sodoma. Ndio kinachomaanishwa hapa, usiwe kama mke wa Lutu, kwamba sisi tupo katika safari ya kwenda Ufalme wa mbinguni, lakini wewe bado matamanio yako yako duniani. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba asishuke ili kuvichukua, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mstari wa 32 anakwambia mkumbuke mke wa Lutu. Ndiyo maana yote ya kuambia hayo yote, sababu kuna watu wengine wanatafsiri kwamba hapa ilikuwa inaongelea ziki kuu, kama anakwambia kwenye ziki kuu mkimbilie msituni, kwenye ziki kuu mkaishi msituni, kitu ambacho kwenye Biblia hakipo. Hakuna sehemu Biblia inakwambia kwenye ziki kuu uende ukaishi msituni. Unaona? Kama kwenye ziki kuu ukienda kuishi msituni, je, imani yako iko wapi? Hapa alikuwa anamaanisha tu ukiwa juu ya dari au ukiwa nje ya nyumba usirudi ndani. Alikuwa anamaanisha usiwe na matamanio ya kwamba unapokuwa una safari ya kwenda katika ufalme wa mbinguni usiwe na matamanio ya nyuma, usiwe na matamanio ya hii dunia, kwenye hii dunia, au tunasema usiwe na attachment. Unaona? Usiwe attached. Wazungu wanatumia neno attachment. Unakuwa na mapenzi na sehemu fulani. Ni sawa na wewe unapokuwa umepanga nyumba ukalazimika kuhama kwa sababu ya kodi. Unapokuwa unakaa kule kwenye ile nyumba yako mbaya, unakuwa kila siku ukilala usiku ukaamka unakuwa unakumbuka ile nyumba yako ya zamani. Unasema lakini kule ile nyumba yangu ya zamani bwana, nilikuwa na attachment. Ndio kinachoongelewa hapo. Usirudi nyumbani kuchukua kile kitu ulichokiacha. Usirudi nyumbani kufanya hivi. Hizo ni attachment. Tunaendelea. Anakwambia mkumbuke mke wa Lutu, sababu mke wa Lutu naye alikuwa na attachment. Unaona? Anakwambia mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya. Nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana? Akawaambia, ulipo mzoga ndipo watakapokutanika tai. Ulipo mzoga ndipo watakapokutanika tai. Mzoga uko wapi? Ulipo mzoga wapi? Au kwa Kiingereza tunasema west. Ulipo mzoga, walipo wana wa Israeli, Yesu atakuja kuwakomboa, au tunamuita YAHAWASHI. Unaona? Ulipo na wana wa Israeli, YAHAWASHI atakuja kuwakomboa, kwa sababu ndio mkombozi wa wana wa Israeli. Unaona? Tunaenda kwenye Luka 1. Hivi vitu ni very very simple. Luka 1, turudi Luka 1. Hii ni Luka 1. Luka 1 mstari wa 57 anakuambia, na Zakaria baba yake akajazwa na Roho Mtakatifu akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Ile amewajia watu wake inamaanisha umiliki, kwamba kuna watu Mungu anawamiliki. Possessive pronoun. Wazungu wanasema possessive pronoun. Unaona, unamiliki kitu. Possessive pronoun. Nasema ametusimamisha pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo. Unaona, kwa kinywa cha manabii wale watakatifu, tuokolewe na adui zetu waliotuchukua kutupeleka utumwani, akiwemo Esau. Unaona, anakwambia na kulikumbuka agano letu takatifu, wapo aliyomwapia Ibrahimu baba yetu, ya kwamba atatujia sisi tuokolewe mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zote. Na mtoto utaitwa nabii wake aliye juu. Kwa hiyo point ilikuwa kwenye, unaona, point ilikuwa kwenye sura ya 68. Anakuambia atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli. Unaona? Kwa kuwa amewajia watu wake. Ile watu wake Kwa Kiingereza tunaita possessive pronoun. Kwamba unaposema hiki ni kitu changu, inamaanisha unakimiliki. Unaona? Kwa hiyo Mungu ana watu anawamiliki. Hilo neno kumiliki kwa Kiingereza tunasema possession. Unapomiliki mali fulani unasema una possess. Kwa hiyo ile concept au ile swala la kwamba Mungu anaokoa kila mtu yule kwa Biblia alipo, kwamba Mungu ana watu anawamiliki, Mungu ana watu anawapossess, ambao ni wana wa Israeli. Hiyo ni simple and clear possessive pronoun. Unaona? Au vikimilikishi. Sababu kwenye Kiswahili kuna unapokuwa unasoma viwakilishi, unaona, unapokuwa unasoma kwenye Kiswahili kuna vitu vinaitwa viwakilishi. Kuna viwakilishi vimilikishi, kuna viwakilishi vinavyoonyesha muda, kuna viwakilishi vinavyoonyesha jinsia, unaona, kuna viwakilishi vya aina mbalimbali, unaona. Kwa hiyo kwa sala langu naongelea kiwakilishi kimilikishi, unaona, kiwakilishi kimilikishi kwenye Luka wa kwanza mstari wa 68, kiwakilishi kimilikishi ambao kwa Kiingereza tunasema possessive pronoun. Wazungu wanakuambia possessive pronoun. Unapokuwa unatumia kiwakilishi kimilikishi, inamaanisha kile kitu ulichokiwekea kiwakilishi unakimiliki. Karibu bwana. Nahubiri hapa Injili, wokovu. Unaona, wokovu au ukombozi kwa mtu mweusi, sio dini. Ndio kuna tofauti kati ya ukombozi na dini. Unapoenda kusali kule kwenye dini unatoka kama ulivyo. Sana sana tu utawapelekea wachungaji hela, wanasomesha watoto wao, wewe unatoka kama ulivyo. Kama wewe unauza nyanya, unarudi kuuza nyanya. Kwa hiyo hapa tunafundisha ukombozi wa wana wa Israeli. Na tunafundisha kwa nini sisi ni maskini, wazungu ni matajiri. Kwa nini mzungu akija hapa anaishi Windini, wewe unaishi Itiji? Unaona? Hiyo inaitwa laana za sheria. Ndio maana Yesu alikufa msalabani ili kuwakomboa waliokuwa chini ya laana za sheria. Laana za sheria mojawapo ni umaskini, utumwa, kuwatumikia wazungu, kuwatumikia Waarabu, kuwatumikia kina nani, kila mtu. Unaona?
Ese nashukuru bwana, nimepata idea fulani.
Haya bwana. Nimepata idea eh?
Sema niko haraka haraka, ningekaa tuna wewe tungeongea mambo mawili matatu.
Kwa haraka haraka. Karibu siku nyingine bwana.
Haina shida.
Lakini ujue dhambi hiyo, kuvuta sigara hiyo ni dhambi.
Of course yes. I know.
Inaharibu mwili wako.
Ni kweli kabisa.
Inaleta alafu kwenye hii magonjwa mapya yaliyokuja kama corona, ukiwa unatumia hiyo kitu utapata corona, unaondoka mapema.
Ya, ni kweli,
Kwa hiyo vizuri.
ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nipo hapa nahubiri kuhusiana na toba.
Basi haina shida, kesho nitapita baba.
Haya poa. Leo tunaendelea na Luka mtakatifu wa kwanza mstari wa 68. Unaona? Mstari wa 68 ambao huyu alikuwa ni Zekaria. Zekaria alikuwa ni moja kati ya makuhani Israeli, watoto wa Lawi, sio wachungaji hao wanaoibia sadaka kila siku. Huyu alikuwa ni mtoto wa Lawi, mwana wa Israeli kutoka katika kabila la Lawi, ambaye alitoa unabii wa YAHAWASHI. Unaona? Ambapo Yesu haitwi Yesu, anaitwa YAHAWASHI. Anakwambia mstari wa 68 anakwambia atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa, ametusimamishia pembe ya wokovu. Watu wake amewasimamishia pembe ya wokovu, au kwa maana nyingine tunasema the horn of salvation. The horn of salvation. Unaona? Unaona? The horn of salvation. Kwa hiyo tumalizia nakwambia katika mlango wa Daudi mtumishi wake, au tunaita the Bayat Salawada, nyumba ya Daudi.